Kwanza kabisa msikilizaji anaweza akawa anajiuliza Asedeva ili jina limekuja kujaje? Kirefu cha Asedeva ni Art for Social and Economic Development in Africa.
Wow, Art for Social.
Yes, kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni sanaa kwa maendeleo ya jamii na kiuchumi.
Okay.
Yes, kwa hiyo Asedeva ni taasisi ambayo isiyo ya kiserikali ambayo inajihusisha na kuandaa matamasha na mafunzo ya sanaa na utamaduni kwa ujumla kwa wasanii wetu wa ndani, local artist, kwa sababu kuna watu wanakuwa wana vipaji lakini hawawezi kuvitoa, umeona? Kwa hiyo kupitia Asedeva anaweza akapata nafasi ya kutoa kipaji chake.
Haba na Haba International Dance Festival, ama kwa Kiswahili tunasema tamasha la miondoko, miondoko la kiasili, lakini pia miondoko ya ubunifu kwa maana ya contemporary dance. Hili ni tamasha ambalo tumeliandaa sisi Haba na Haba kwa maana ya misimu 6 mfululizo, kwa miaka 6 mfululizo, na likiwa na lengo kubwa kabisa la kuandaa vipaji, lakini pia kutoa fursa ama platform kwa wasanii wa miondoko, kwa sababu kwa Tanzania hii sanaa ya miondoko ni sanaa ambayo bado haina wadau wengi sana, na ambao hata kama ni wadau wako haina nguvu kubwa sana kwa maana ya ile nguvu ya kijamii. Kwa hiyo sisi kama Asedeva ambao ndio waandaaji wakuu wa tamasha hili la miondoko, tuliona ni bora kabisa na kitu cha muhimu kabisa kutunza na kuhifadhi na kuthamini, lakini pia na kuongeza juhudi kwenye kuboresha vitu vya nyumbani, kwa sababu ni tamasha ambalo likiwa lina sehemu mbili kubwa, ikiwa ni sehemu ya miondoko ya dance kwa maana ya miondoko ya asili, pale tunatunza kabisa kwa asilimia 100 vya nyumbani, tunalenga kutunza, kuhifadhi vitu vya nyumbani.
Ya asili,
Lakini pia sanaa hii ya miondoko kwa maana ya sanaa za ubunifu ama miondoko ya ubunifu ama contemporary dance, pia ni sehemu pia ambayo si watu wengi wanaijua. Sisi kama Asedeva ama kama Haba na Haba tuliona ndi kitu cha muhimu kabisa kukifanya kwa wakati, kwa nyakati zote hizi ambazo tumeanza kufanya mpaka kipindi hiki. Tamasha limeanza Jumatatu, lakini limeanza kwa warsha kutoka kwa choreographers mbalimbali kutoka nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania.
Wewe upo hapa kama nani leo?
Mimi nipo hapa kama mwakilishi wa Dadas, lakini pia kama kundi ambalo litaperform Haba na Haba msimu wa 6 2022.
Mliposikia kwa mara ya kwanza mmepata bahati ya kushiriki kihorohoro kile, yani ile homa homa, yani kwamba tutakuwa na step kweli za kuonyesha, tutakuwepo na vitu vile vya kuonyesha. Ilikuwaje kwaje mara kwanza Haba na Haba wanasema yo Dadas mtakuwa pamoja nasi kwenye jahazi la 2022 kwenye tamasha la hilo?
Nakumbuka mwaka jana tuliweza kuhudhuria ili tamasha la Haba na Haba pale pale Makumbusho ya Taifa.
Ukiwa kama Dadas?
Kama tulikuwa kama dada, lakini pia kama wanafunzi ambao tulienda kuangalia tu. Lakini hii piece yetu ambayo tutaiperform tulikuwa nayo. Ya, tayari tulikuwa tushaonyesha baadhi ya majukwaa. Tuliangalia tukasema hili jukwaa mwakani na sisi tunapanda.
Wow, spirit.
Tuliambiana, tulisema hili jukwaa mwakani na sisi tunapanda. Application ilivyotoka, tukasema hii ndio fursa, tuka apply.
Cha kumalizia ni kwamba nawakaribisha sana tarehe 29 na tarehe 30 pale Makumbusho ya Taifa Posta. Wakaribia sana kwa tiketi ya shilingi 10,000 kwa mtu mzima na mtoto ni shilingi 5,000. Karibuni sana, inaanza saa 1 kamili on dot, tuko on time.
Bwana, shukrani sana uongozi mzima kutoka Asedeva, Pendo Manase program manager, Philomena pamoja na Razia Rabi Kumrazi.
Yeah.
Sisi Petronila na Rabia.
Petronila na Yeah.
Okay, asanteni sana.
Asante sana na nyinyi, asante kwa
Asante sana.